Hapa ni makao makuu ya Young Africans Jangwani. Ni alfajiri ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 na safari ya kuelekea Rwanda Kigali inaanzia hapa. Mashabiki wa Young Africans wapo hapa makao makuu kuanza safari ya kuelekea Rwanda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudani. Kuna vingi ambavyo huenda watamani kufahamu kwa wadau wa soka na mashabiki wa Yanga ambao walitokeza hapa mapema kuanza safari hii. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Diego, picha na kupa Olvin 20, na sisi Mpenja TV tutakuwa nao hawa kuelekea Rwanda Kigali kuletea kila kinachojiri kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al-Merrikh kutoka Sudani. Hayo ni kwa uchache, karibu sana. Nataka tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa mapema, tufahamu walau maoni yao kwenye kile ambacho wanacho kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al-Merrikh kule Rwanda. Al-Merrikh wanatokea Sudani, mchezo unachezwa Rwanda tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu sana tuzungumze na wadau wa soka, hatutawakosa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Bwana, wewe ni miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka ambao wako hapa mapema. Lengo ni kuanza safari ya kuelekea Rwanda. Una matumaini kiasi gani kwamba timu yako huko mnapokwenda kuitizama mnarudi na ushindi?
Matumaini ni makubwa kwa sababu tunaona performance ya timu, tumeona ligi ilivyoanza, mechi mbili tumesimamisha milingoti, tumepiga 5G na tunaona kwamba kwenye ligi ya mabingwa tumefanya vizuri, tumeshinda vizuri mechi ya kwanza na ya pili dhidi ya Asas. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri dhidi ya Al-Merrikh. Ndio maana tumesema lazima tuungane na timu yetu, tusafiri nayo, twende nayo tukashabikie, na kwa sababu tuna uhakika, tuna matumaini kulingana na timu inavyoonekana, ilivyojengwa na ilivyo, tunaona kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeona tuungane na timu tuweze kwenda nayo na tuna matumaini makubwa.
Sawa.
Yes.
Amsha amsha safari koje mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Amsha amsha ni kubwa kwa sababu tuna matumaini makubwa.
Ni kubwa.
Tunatarajia kuanza safari sasa hivi saa 9. Tutapiga safari ndefu mpaka Kigali. Kila mtu ana furaha na amani.
Safari ndefu kweli.
Safari ndefu lakini hatuoni urefu wake kwa sababu tunafanya kitu kizuri na tunaona tutakuwa na klabu, tunatembea na viongozi wetu, tunatembea na staff wote. Kwa hiyo watu wako wengi, unaona kama unavyoona hapa wamejaa watu.
Yeah, watu wapo. Watu.
Kwa hiyo sisi tunasubiri hapa tupande magari yetu tuondoke na tuna matumaini makubwa. Hamsha ni kubwa, tukifika Kigali tunakiwasha. Kigali pale tutakuwa wenyeji kabisa.
Sawa.
Hatuko wageni tena.
Bana, mimi nikushukuru sana. Tuendelee kusubiri muda hapa tuanze safari mapema kuelekea Kigali.
Asante sana. Asante sana.
Njoo njoo mwana michezo. Sijamaliza, nazungumza na wadau wengine wa michezo na mashabiki wa Yanga ambao wako hapa mapema. Mambo mzima?
Poa, mzima kabisa, heri kabisa kabisa yani.
Heri. Wa afya. Kinachofanyika hapa ni maandalizi ya kuelekea Rwanda, Kigali kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Safari tunafahamu kimuhimu cha safari kwako, amsha ikoje mpaka sasa?
So far tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata mashabiki ni wengi ambao wengine tunawapitia Morogoro, Dodoma, Singida. I think mpaka mwisho wa safari yetu tuko zaidi ya watu 600.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamejitokeza. Afu kwa sababu ni usiku mnene huu, nadhani nyinyi mmeona amsha mlivyofika hapa makao makuu ya Yanga.
Mimi nimeona watu, umati upo, umati upo.
Hakuna kupoa, hakuna kupoa, watu wako busy wanajiandaa na safari.
Umati upo.
Tunachoomba ni Mungu kwamba tufike salama kule, turudi na ushindi wa kutosha, kwa sababu tunaamini this is Yanga, this is Africa. Kwa hiyo bado tuna matumaini na bado tuna nia kwamba Al-Merrikh kule wajiandae, kwa sababu unajua tunaenda kujaa kule kama tuko kwa Mkapa. Alafu na siku zote unajua Yanga hatuna jambo dogo. Na ndio maana mnaona msafara takriban costa ziko zaidi ya 40 na mabasi zaidi ya 50.
Sio kinyonge.
Kabisa yani hatujapoa. Yani ukiangalia umati hapa kwamba tunaipenda Yanga, tunaenda kuwakilisha nchi kwa sababu naamini palipo na Yanga ushindi upo. Afu mnamuona pale Gamondi tunaenda kuwapiga ile Al-Merrikh na isi goli 5, tukiwasamea sana 4.
Tano. Tano nne.
5-4 pale.
Okay.
Lazima tucheze nao.
Sawa. Sasa mimi kwenye safari nipo, nitaenda kushuhudia mchezo na kuwafahamisha na michezo kile kinachoendelea huko Kigali, Rwanda.
Yeah.
Baada ya mchezo mimi nakutafuta. Lazima.
Mimi nakwambia, afu tuna beti. Tukisha beti hapa tunawekeana kabisa kwamba
Tufanye hivi. Tukae siti moja.
haina shida, yani kile kinacho
Sasa wewe dirishani au huku?
mimi nitaka dirishani.
Dirishani. Ili mimi nikae huku nizibe unyama ule.
Kwamba mimi nisitoroke, kwamba baada sasa tumetoka kwenye mechi tumeshinda, wewe ndio nitakupiga mangwenzi.
Mama mwenzi.
Mangwenzi.
Asante sana.
Haya, poa.
Tusubiri muda tuanze safari ya kuelekea Rwanda.
Haina shida.
Sawa.
Haya.
Bado hajamaliza, ni miongoni mwa wadau wa michezo na shabiki wa Young Africans pia ambaye ametokeza hapa mapema. Lengo ni kufahamu kile ambacho anaweza kutueleza kuelekea safari ya Rwanda kule Kigali kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudani. Kwa upande ule unavyoona kwa uzuri, wale wote ni mashabiki wa Young Africans na kwa utulivu wa namna yake wote wanasubiri muda wa kuanza safari ya kuelekea Rwanda. Huu ni upande wa barabarani. Njoo nikuonyeshe upande ambao huenda haujaona na kufahamu namna ambavyo mashabiki wa Young Africans walivyo.
Oya, mbona upokee simu babu?
Bwana Shekhe, njoo zungumze.
Mbona upokee simu?
Simu atapokea, simu atapokea.
Sasa umeiona inaonekana.
Huyu anasemaje?
Kuna maji yangu yale pale niliyachukua mzee katupa yale. Hebu asikize jamaa.
Msikize kwema.
Kwema.
Heri. Bana, tunaanza safari hapa ya kuelekea Rwanda.
Heri kabisa.
Ili vuvuzela tutakuwa tunalipulizia wapi? Kwenye gari au mpaka tufike uwanjani?
Hii maneno yanaanza hapa klabuni mpaka tunafika yani Kigali, wajue kama wananchi wenyewe wameingia, kwa sababu taarifa hizi zipo zimeshafika, mama taarifa kazipeleka, unaona bwana, na kiongozi kule anajua kabisa kama wananchi sasa wanaingia.
Okay.
Leo ni siku ya wananchi wanaingia.
Vibe ni kubwa.
Vibe ni kubwa na ni uhakika zaidi. Ni vibe la ushindi.
Sawa sawa. Sawa. Bana, hongera sana.
Ni vibe la ushindi. Si unaona bendera hii?
Nataka nizungumze naye.
Sisi
Hii jezi ya Young Africans ndani, nje bendera ya Tanzania.
ni klabu pekee ambayo inawakilisha nchi kwa uhakika zaidi bila kufedhehesha nchi ni Yanga.
Ni Yanga.
Na mashabiki pekee tunayowakisha Yanga, sisi wana VIPBs.
Ndio maana tunabeba bendera.
Wana VIP biz.
Tunawakilisha VIPBs Kigali kwa kuisupport Yanga.
Moto utawaka huko.
Yeah.
Moto utawaka.
Hamna ngapi tunarudi nazo Bongo sasa?
Tatu zinatosha.
Sisi wale tumewakosa tatu safi kabisa. Tatu safi kabisa.
Safi.
Tatu.
Tunazo mjini Dar es Salaam.
Alafu tunataka kuwathibitishia kama walikuwa wanategemea kule sisi tutakuwa ni wageni, sisi kule ni wenyeji.
Ni nyumbani.
Ni nyumbani. Wamekwenda Kigali, wamekwenda nyumbani.
Al-Merrikh hao.
Al-Merrikh wamekwenda kule ni nyumbani kwetu. Kigali ni nyumbani vile vile.
Sawa sawa.
Na wataliona hilo.
Sawa. Bana, hongereni sana. Tusubiri muda husika sasa kwenda kuingia kwenye usafiri kisha kuelekea Rwanda. Tuko sawa?
Ila na wasii mashabiki wajiandae kisaikolojia, walitegemea basi kwa usafiri utaye kuja. Ndio maana nawaambia wajiandae kisaikolojia.
Sawa.
Tupo kwa ajili ya kuisupport Yanga yetu.
Usafiri ni usafiri muhimu.
Tutapanda hata likija guta.
Mtaondoka nalo.
Yes.
Muhimu kuingia Kigali pale.
Sawa, hongereni sana.
Asante sana.
Sawa. Bana, hapa ni Jangwani kama nilivyokuelezea mwanzo, na hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao nimezungumza nao. Wote hawa wako hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Rwanda, Kigali kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al-Merrikh kutoka Sudani. Ni mchezo ambao una hamasa kubwa kwa mashabiki wa Young Africans, na ukiangalia kwa umoja wao hapa ni wengi, na safari inaanzia hapa Jangwani kuelekea Rwanda Kigali kushuhudia mchezo wa hatua ya pili wa ligi ya mabingwa Afrika. Mpenja TV tutakuwa kwenye safari hiyo kuletea matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huo kufikia tamati. Naitwa Diego, picha na kupa Oliver Trend, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kaa na sisi.